Oya hii niko mtaa fulani hivi Tozzy 360 sili 60 kama nilivyosema. Oya niko Chalinze ka Chadi, kula kwa jasho. Oya hii leo niko na Dick Unyoya, mtu fulani hivi. Oya mi ni mwendo ule kusaka singeli twenzetu, ili tuone kwamba kuna kitu anacho au vipi, au nimesikia tu kwamba kuna utofauti kwamba Dick Unyoya afu hamna kitu, ila sio kweli. Ngoja tukamsikilize kwamba ana kitu gani, ana jambo gani, afu tukiachana na masuala ya singeli anafanya mishemishe gani? Twenzetu. Vile vile nilivyosema kwamba tunamfuata, ila huyu hapa tumembumia, tujue kwamba kweli kuna kitu kipo, kwamba tutajua vingi kuhusu juu yake, kwamba anafanya nini. Ukiachana masuala ya sanaa, kuna mishemishe gani anafanya. Oya hey, mzee baba ni aje?
Safi safi bwana.
Unyama ni mwingi
E, mule mule damu yangu.
au sio?
E,
Bami, kabla hatujafika mbali na nimesikia kwamba Dick Unyoya, nataka wewe mwenyewe ujitambulishe kwamba ni nani, si unajua ile.
Kwa majina mimi natumia official kabisa Dick Unyoya, mtoto wa Mama Katole kisanaa, na hata ukija katika maisha mengine sana sana ni jina hilo tu.
Ndio tunakubali. Hivi ukiachana masuala ya sanaa unahusika na nini?
Yani hapo nyuma panzia inamaanisha kwamba kuna maisha ya sanaa, kuna maisha ya kweli. Ina maana kwenye maisha ya kweli mimi najishughulisha na mazingira. Nipo kwenye baba shop, na maana mazingira fulani, si unajua tuna force hapa na pale ili mambo yaende.
Ndio nakubali. Hivi katika swala zima la kuhusu sanaa, hivi ni msanii gani ambaye alikushawishi mpaka ukasema oya, ngoja na mimi nianze kushika mic kwamba nianze kuimba singeli? Ilikuwaje kweje? Yani kwa hapa Chox, yani Chalinze.
Nikisema kwa Chalinze alionishawishi naweza nikasema kwa sababu kipindi hicho siwezi nikaongea kama nikakosea hivi, ila ndo ilivyo. Mimi bwana alikuwa ananishawishi kabisa kama mkubwa mmoja anamuita Juma Nature.
Juma Nature.
Kwenye ubora wake alikuwa ananishawishi kwa sababu naona ile anavyocheza draft hapa hapa, naona kabisa mbona kama naweza.
Okay, lakini Juma Nature alikuwepo singeli ya imbi.
Yule alikuwa aimbe singeli, ila ukizungumzia katika masuala ya kuimba, yani naingia official kumfuatilia yeye.
Okay, nakubali. Ina maana unataka uniambie kwamba artist yani haijalishi kwamba ni msanii wa kuigiza, wa kuimba nini nini, ina maana yule ni sanaa, yani maana ni msanii, si ndo maana yako hiyo?
Ya, huyo ni msanii na anafahamika tu. Huyo anafahamika.
Oh, oh, nakubali. Oya, sitaki tuwachoshe watazamaji kwamba nataka nijue kwamba kweli Dick Unyoya kwamba kuna kitu kipo, ndio tupe mstari mmoja miwili hivi tujue kwamba ya oya Dick Unyoya anasababisha Chalinze.
Eh bwana, au sio?
Ndio.
Da. Naweza nikaambia washabiki zangu bwana, mimi mnaponiona ujue wewe furahia kwa sababu kichwa kina mambo, naweza nikasema kina madini mengi. Umeona bwana? Ina maana unapokaribia na mimi ndo naweza kukupa kile ambacho unachostahili. Usiseme ya jana, we sema na ya leo. Siyaone ya jana, we ona na ya leo. Sifikiri ya jana ukajua ndo ya leo. Wanangu Chalinze ndo habari ya mjini yo, ndo habari yo. Vitu vipo vingi tu, sema si unajua tena time moja.
Oh, oya oya kama mlivyomsikia na Dick Unyoya, oya Chalinze moja. Oya, kabla sijamaliza hivi watazamaji wakitaka kukutafuta kwamba kwa mitandao ya kijamii, yani kwamba WhatsApp, Facebook, Twitter au YouTube, waandikeje yani ili waweze kukupata?
Ila official unaitia Dick Unyoya. Ina maana Dick Unyoya ndo unakuja kunipata mimi. Ila ukiandika tofauti na hapo ina maana ushatoka.
Oya kama alivyosema oya Tozzy 360 sili 60 mtu fulani hivi wa vibe. Oya mzee baba, hiyo bobu nyama ni wingi sana.
Ya, nakubali sana.
Umetisha.
Nakubali familia.
Poa poa familia. Oya imeisha hiyo.